Kutoka kaunti ya Mombasa, taarifa ambazo zinatufikia sasa ni kwamba afisa mkuu wa IEBC katika kaunti ya Mombasa, ama ukipenda returning officer, ametupilia mbali cheti cha kumwidhinisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko, na ambaye amekuwa akitafuta ugavana kaunti ya Mombasa. Ametupilia mbali cheti hicho cha kumwidhinisha kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 kwa misingi ya uamuzi wa mahakama ya juu zaidi iliyotolewa wiki jana, bila shaka ukisema kwamba Sonko hafai kushikilia nafasi yoyote ya umma ama uongozi wa umma. Bila shaka katika barua hiyo anasema kwamba yule ambaye anawania kiti cha ugavana anafaa kuwa ana uwezo wa kuwania kiti cha uwakilishi wadi, lakini gavana Mike Sonko kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi basi hajafikia malengo haya ama hajafikia vigezo hivi ambavyo vimewekwa kutokana na kesi yake kwenye mahakama ya juu zaidi kushikiliwa kwamba aliondolewa kama gavana Nairobi kwa misingi inayofaa ama kwa njia inayofaa, na hivyo basi Sonko atakuwa nje ya kinyang'anyiro cha ugavana katika kaunti ya Mombasa. Ni taarifa ambazo zimetufikia kufikia sasa.